Ndio, mimi ni mmojawapo.
Ukianza na kujitambulisha tafadhali.
Mimi naitwa Mohamed Hashim Molewa, ni mkazi wa Mbeya mjini. Nilikuwa level ya P4 kwa cheo nilikuwa ni formal assistant mnaita.
Ndio.
Yeah. Sasa hii LBL, hizi platform zenye mfumo kama wa LBL kwa sasa hivi imeshafika mwisho. Yeah. Hawa jamaa walichokifanya wenyewe, na hisi pia hata target zao zimefeli. Nilichokuwa nafikiria, walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanataka wametengeneza jina, wakishatengeneza jina, baadaye watu wakishakuwa wamewaamini, wanakuja wanafungua level hizi za juu mpaka hiyo P6 ambayo kuingia ni milioni 12. Watu wakishaingia, na walitoa nafasi kwamba milioni 12 hiyo P6 inabidi watu wawe 1000. Wakishaingia watu wengi wanafika wanaufunga ule mfumo. Sasa watu wakawa wameshasanuka, watu wakawa hawaingii. Ndio wakaja na hiyo mbinu ambao waliifanya jana kwamba una activate account. Mimi ninachowashauri watu wasifanye hiyo activation ya account. Kampuni imeshakufa tayari. Na
Na ni vitu gani ambavyo vinathibitisha kwamba hivi sasa kampuni imekufa?
cha kwanza ukimtafuta yule kiongozi wa hiyo kampuni ya LBL, anasema kwamba wanashughulikia hati kutoka BOT, si ndio? Nimewasiliana na watu kutoka BOT, wanasema hawana hizo taarifa na hawaitambui. Pia jana wenyewe wameconfirm BOT wenyewe wamepost kwenye mitandao ya kijamii barua kwamba hawaitambui hii kampuni. Yeah.
Na uliniambia takriban watu karibu 1.5 milioni kama sikosei, ambao 1,600,000 ambao walijiunga.
Yeah, 1,600,000. Ndio.
Maendeleo yao ya hivi sasa yapoje na watu wanazungumza nini? Hususan
Watu wanaolalamika ni hao waliowekeza kwenye ule mfuko wao wa utajiri na hao ambao wamejiunga kuanzia mwezi wa pili mpaka leo. Hao ndio wanaolalamika kwa sababu wamepata hasara. Ila wa kipindi cha nyuma wote 95% wamefaidika, wamepata faida. Yeah.
hii kampuni pengine ililetwa Tanzania kwa malengo gani na malengo yametimia?
Yeah, malengo ilikuwa kwanza kuwanufaisha baadhi ya Watanzania wachache, sio wote, wachache. Hiyo imefanikiwa. Pia hizi platform zinakuja, wanakuwa wana target zao. Yaani lengo ni kuondoka na hela za watu, ndio lengo lao kubwa. Yeah, kwa hiyo zinakuja zinawatoa watu kama chambo wa mwanzo ambao ndio tunakuwa kama sisi, alafu baadaye sasa alafu tukishakuwa kama chambo, tukishawaaminisha watu, wanatengeneza na yale majengo yao kama zile ofisi. Tukishawaaminisha watu, watu wanaingia kwa wingi kama walichokifanya wale jamaa, wametengeneza jina, watu wameijua, wameingia kwa wingi, wamefika wame collapse. Sasa wakapiga mahesabu, target zao hazijatimia kwa sababu ya nini? Watu wengi sana wakawa wameshtuka hawajaingia kipindi cha karibuni. Wakaja na hiyo mbinu kwamba ili akaunti yako iendelee kuwa active lazima uactivate, utoe 50% ya kiwango ambacho ulikuwa umeingilia. Kwa hiyo hii 50% hapo wanatafuta nauli za kurudi Ulaya. Kwa hiyo ukiactivate tu imekula kwako.
Ni lini ambapo pengine kulianza stori za chini chini kwamba pengine hii ni ya utapeli?
Kuanzia wiki mbili nyuma ilianza hiyo. Walivyoanza tu kuweka limit za kutoa hela ile Alhamisi iliyopita kwamba ukitaka kutoa hela ni lazima kila, yani ilikuwa ni mara ya kwanza, before ilikuwa ni kila siku. Baadaye wakabadilisha wakasema ni mara moja kwa wiki, kila kutokana na level yako. Waliposema tu hivyo basi sekeseke likaanza. Alafu pia walipokuja na wale kuanza kukamatwa na milia viongozi wale kwenye zile ofisi zile, basi ndio hapo ndio ikaanza sekeseke, ukaanza uvumi kwamba hii ni scam, ni scam.
Uniambia viongozi pia wamekamatwa, viongozi lakini pia wamekwisha anza kuachiwa.
Ndio walikuwa wamekamatwa. Kwa mfano wale wa Morogoro walikamatwa, sasa hivi wameachiwa, lakini simu zao ziko chini ya uangalizi, zimeshikwa.
Na
Ila viongozi, naam, nakusikiliza.
ilikuwa ni viongozi wa aina gani? Sababu tumesikia hawa ni watu ambao ni mnyororo mrefu, hawa haieleweki kiongozi ni yupi.
Ni wale managers wanaosimamia ofisi, wale masekretari na wale wasaidizi wake wote kwenye ile ofisi ndio wanaokamatwa.
Okay.
Yeah.
Pia walitaka kuanza kukamata viongozi wale maadmini wa zile groups, wakaona wakagundua kwamba ni nanilia wale viongozi wa zile groups ni hawahusiki wao na chochote, na wenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamepigwa, kwa sababu wale ni kama tu wanachama wengine uongozi, kwa sababu wanakuwa wanajua baadhi ya vitu kutoka kwenye hiyo platform yao ambao ni ya utapeli, wanaweza kuwafundisha na watu wengine. Yaani wenyewe wanakaririshwa kwamba bwana, ukitaka kufanya recharge ingia sehemu fulani, fanya hiki fanya hiki, unakuwa umemaliza. Wakishaona umemaster hivyo vitu unavijua vizuri, unaweza kumuelekeza mtu mwingine, wanakupa uongozi, wanakulipa mshahara wa 200,000 kila mwezi.
Kila mwezi.
Ambapo sasa mshahara wa mwezi huu hatujalipwa, wengi hawajalipwa kwa sababu wamepiga kazi kuanzia tarehe 1, itakuwa tulipo tarehe 28 mwezi huu, lakini hamna aliyelipwa.
Yaani ilikuwa ukiwa kiongozi haijalishi ni ngazi gani la unalipwa kutokana na namna ambavyo unawaingiza watu au kazi.
Ano, yani ili uwe kiongozi pia kigezo cha kwanza ilikuwa ukiwa una timu mfano hata ya watu kadhaa, watu wengi wengi wanaamini una uwezo, unakuwa umesha experience jinsi ya kufanya recharge, yani unakuwa unajua vingi kwenye mfumo, si ndio? Alafu pia kigezo kingine inabidi uwe online muda mwingi kuwajibu watu maswali, yani kwamba wakiuliza swali, nataka kufanya recharge, unawaelekeza. Maana mle kwenye group zilikuwa zinafunguliwa, mtu anauliza nataka kufanya recharge au nimetoa ile imerudi, wewe unamuelekeza cha kufanya. Bwana, kama umetoa ile imerudi fanya hivi. Kama umefanya recharge ile haijaingia kwenye account fanya kitu hiki hapa. Kwa hiyo ukiwa na hizo nanilio, ukiwa na hizo knowledge mbili, hizo knowledge yani za kufanya hicho kitu, wanakupa uadmin. Kwa hiyo sasa wakafanya research, mapolisi wakagundua maadmin hawahusiki sana. Wanaohusika sana ni hao viongozi ambao wako kwenye ofisi ndio wanajua vingi.
Okay.
Ya, na ndio maana wakawa wamewashikilia. Kiongozi wetu wa Mbeya huyu Gerard Masanya bado anashikiliwa pia. Zamani imeshaenda zaidi ya milioni 4 lakini bado hajatoka.
Na ni hatua gani za zaidi ambazo hawa viongozi hawa waliokamatwa wamechukua?
Mara ya kwanza kabla hawajaleta hiyo option yao jana, yani kabla ya kudhibitisha kwamba kwa 100% hii kampuni ni utapeli, walikuwa wako wale viongozi wetu wa huko sasa, kuna huyo mmoja anaitwa Ela, mwingine anaitwa Ane, walikuwa wanasaidia, wanatoa chochote kitu kwa ajili ya hawa viongozi. Nani zamana zinaenda nani, Ela alitoa milioni 4 kwa ajili ya kiongozi Gerard ili itoke. Alishaitoa na imetoka na ikaenda kule.
Milioni 4.
Lakini milioni 4 alisema sijui anafuatilia zamana, kitu kama hicho. Ila sasa hivi hamna ushirikiano wote wanaotoa, hajibu message wala hafanyi chochote.
Nani sasa ambaye ajibu?
Huyo Ela sasa hajibu message ya mtu yoyote.
Okay.
Alafu kingine alipomjanja sasa, maadmini wote amewatoa uadmini kwenye zile groups. Alafu akigundua hilo group lilitengeneza wewe, kwa sababu hawezi kukutoa yeye uadmini, anakwambia uleft. Mimi nilibishana naye sana jana, alikuwa ananiambia ni left group ambayo nilitengeneza kwa sababu alikuwa anajua mimi ndawaelekeza watu kila kitu. Nilibishana naye, baadaye akaniambia hivi, akanitumia message moja akaniambia kuna mapolisi wanakutafuta sijui nini na nini na nini, akawa ananitisha tisha vile. Akaenda left kwenye hilo group haraka sana. Kaambia mimi siwezi kuleft, kama vipi basi nitumie mshahara wangu, maana mshahara pia hujanilipa. Tulibishana sana. Kuna message moja akanitumia ya kitisho ile, leo nilileft.
Ukaleft mwenyewe.
Ni left tu mwenyewe. Nikaona sasa hapa tunakoelekea sipo. Nika left, akabaki yeye admin. Nafikiri kinachofuata ni kufunga tu zile groups.
Na mlikuwa na direct contact na wale wenyewe au kutoka London na vitu kama hivyo?
Hapana. Wamejificha. Wamiliki wamejificha.
Wamiliki wamejificha.
Hata huyo walikuwa wanasema Bill Martinez waliompost juzi kwamba ameingia TZ tayari. Sio mwenyewe, hahusiki na chochote.
Kwa yani viongozi wakuu nyie mnaowafahamu ni kutoka hapa Tanzania, na je ni wa Tanzania, wa Afrika au ni hao wazungu?
Hao wa London. Na mwenyewe na hao viongozi wa London tunaofahamu ni hao managers basi. Huyo Bill Martinez si hatumjui.
Hamjui.
Wala huyo Angelia sio msaidizi wao hatujui. Na nimenoti viongozi wote, mameneja wote ni wa kike, hamna wa kiume hata mmoja.
Wewe binafsi umepoteza shilingi ngapi mpaka sasa, na ulipata shilingi ngapi pengine tangu umejiunga?
Mimi tangu nimejiunga, kusema za kweli sijapoteza hela. Pia nilikuwa na uhakika hii kampuni itafika mwisho itacollapse.
Nafikiri kwenye group langu niliwaambia, kwa sababu ukiingia kwenye ile app yao, ukiangalia details za ile app inaonyesha ina expire mwezi wa 3 tarehe 9. Kwa hiyo mimi nilikuwa na insurance guarantee hii kampuni ikifika mwezi wa 3 tarehe 1 ile wiki mpaka tarehe 9 lazima watafunga mtambo. Yaani mimi ndio nilichokuwa najua. Na ndio maana watu wote ambao wako chini yangu niliowaunga mimi nilikuwa nawatumia message kila siku asubuhi kwenye groups. Ilikuwa kauli mbiu yangu ya kwanza ilikuwa usiache hela yoyote kwenye wallet, usiwekeze kwenye mfuko wa utajiri ule, sio siku 100 zile, sijui mpaka siku ngapi, usije ukafanya hicho kitu. Na mimi nilikuwa nawekeza zile siku, nilikuwa nawekeza kwenye mfuko wa utajiri ikifika Ijumaa, kwa sababu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili sitoi hela. Kwa hiyo nilikuwa nawekeza ile ya siku mbili ili ikifika Jumatatu nitoe hela yangu. Yeah, na ilikuwa kuna mmoja alikuwa ananiuliza sasa huku wanasema kutoa kuanzia 8,000 inayofuata ni 125,000, inayofuata ni 500,000. Mimi kwenye simu nina 300,000, natoaje hii 300,000 ile Alhamisi iliyopita ile kabla hawajafunga mfumo? Nikamwambia hivi, nikamtumia mimi 150,000, nikamwambia fanya recharge, ikifika 500,000 toa 500,000, hela yangu nirudishie, ya kwako baki nayo. Yaani lengo ni kuto kuacha hela kwenye wallet. Mimi watu wangu wote wanajua hii issue na hakuna aliyelizwa, ila waliolizwa ni hawa ni wageni ambao wameingia karibuni. Na walikuwa wajanja, walikuwa wanasema ukiwa kwa mfano kwenye simu yako ikitoka 500,000 hela inayofuata kutoa ni 1,500,000. Ukiwa una milioni huwezi kutoa yote, utatoa 500,000. Sasa watu walikuwa na wajanja. Wanalichaji 500,000 hiyo ili atoe yote inanilia. Ifike balance yote 1,500,000 aitoe yote. Kampuni ikawa inasema kwamba ukifanya hicho kitu akaunti yako inaweza ikafungwa, yani wanakutisha usifanye hicho kitu. Yeah.
Kwa ilikuwa ni kwamba ili uweze kutoa hela lazima uwe na amount fulani.
Lazima walikuwa wana amount. Amount ya kwanza ilikuwa 8,000, inayofuata ni 24,000, inayofuata 125,000. Kwa hiyo ukiona 100,000 huwezi kutoa, utatoa 24,000. Hii nyingine yote inabaki kule kule.
Na hawa ambao wamejiunga 1.5 milioni ni Watanzania wote ama ni kutoka mataifa mbalimbali? Au
Ni Watanzania tu, ni Watanzania peke yake. Yeah, ni Watanzania. Wote ni Watanzania.
Na hii LBL imesambaa Afrika ama ni hapa Tanzania tu ipo?
Nchi zingine wameikataa. Kwa mfano hii kuna baadhi ya nchi ilikuwepo huko ila walikuwa wanatumia jina lingine. Wenzetu wameikataa ila sisi tumeipokea.
Tanzania ilipokelewa.
Imepokelewa.
Ni kwa nini unadhani kuna urahisi sana wa haya makampuni ya aina hii kuingia nchini Tanzania? Kwa sababu tu hili sio kampuni ya kwanza.
Ndio. Sasa kinachofanyaga hizi platform Tanzania zina hiti, cha kwanza ujue watu hawajuage, ujue Watanzania sisi tunaangaliaga vyeti. Yaani tukishaona mtu ana certificate labda kutoka BRELA, kutoka TRA, tunaamini kampuni iko registered na inatambuliwa na serikali. Sasa watu ambacho hawajui, mimi nikienda pale BRELA, nikisema nina kampuni yangu naiita labda Manyala TV, wananipa kile kicheti, na TRA pia nikienda wananipa, kwa sababu wale hawawezi kukataa hela. Ni wewe tu. Sasa wenyewe wanacho mbinu wanaoitumia, wakishakuwa na hizo nanilia hizo nyaraka, wakishakuwa nazo wanatengeneza ofisi, wakishatengeneza ofisi wanalipa leseni za biashara, wanalipa kodi zote wanazilipa. Serikali haikatai hela.
Ungependa kutoa ujumbe gani sasa kwa wananchi kuhusiana na kujilinda dhidi ya makampuni yenye shughuli za kutiliwa shaka?
Mimi ujumbe wangu, watu wasiingie, wasipende hela nyepesi. Yaani online hakuna hela nyepesi kiasi hicho yani. Hata YouTube pia hawalipi kama walivyokuwa wanasema wao. Watu wanapenda sana hela nyepesi. Yaani online hakuna hela nyepesi kiasi hicho.
Kuna hatua mpya pengine zinapendekezwa kuimarisha udhibiti wa kampuni za aina hii?
Nimeona tu pale nanilia hizi mamlaka ikiwemo BOT wanatoa tu nanilia onyo watu wasijiunge na hizi kampuni ambazo hazitambuliki, kwa sababu itakuja kuwaletea shida watu ambao wanajiunga.
Okay.
Kwa watu wasijiunge. Na zipo nyingi hapa TZ, zipo nyingi hata sasa hivi zipo nyingi. Yaani mimi ninazozijua ziko zaidi ya 10 hapa na zinafanya kazi TZ.
Mara zote tumekuwa tukiona hizi kampuni, yaani kampuni inafungiwa kwa kipindi fulani, baadaye inakuja kurudi kwa jina lingine na bado watu wanaingia.
Hii inatokana na
Kinachofanya watu wanaingia, yale makampuni yanapokuja yanakuja na mtaji. Ule mtaji wanaotumia wanawatafuta watu wao kadhaa, wanawatengeneza, wakishawatengeneza wanakuwa kama chambo. Mfano wanakufuata wewe, labda hiyo kampuni inakufuata wewe, nakupa mfano, labda inakufuata wewe, inakwambia hii kampuni labda utajiunga labda kwa 45,000, si ndio? Au kwa 50,000, si ndio? Ukishajiunga inakupiga event, inakwambia labda ita watu hata 1,000, waite hoteli fulani, sisi kila mtu tutamlipia gharama, tutalipa t-shirt, tutalipa chakula. Ukishaita wapige training, ukishapiga training wanakulipa gharama za mkutano, labda wanakupa labda milioni 2, labda watakupa na sio labda, ndio kinachofanyika hata kwenye hii LBL wakati inaanza ndio kilichofanyika. Ilikuwa inawaita watu, inawatengeneza, inawapiga hela za mkutano, inawatengeneza kama chambo manake. Kwa mtu akiita watu 1,000,
wanapewa hela, wanapewa.
mtu akiita watu 1,000 hawezi kukosa watu nanilia, hawezi kukosa watu 300 ambao wataielewa na wataingia.
Okay. Na wale Na yule aliyewaita analipwa shilingi ngapi na wale walioitwa wanalipwa?
Sasa wale watu sasa ikiwa ni mwanzoni, mfano mimi nishakutana na platform kama hiyo, ilianza na mimi na ilinilipa. Yaani ikishakufuata inakupa bonus za kutosha, inakwambia labda ita mkutano, si ndio? Utaambia labda gharama za kuandaa ule mkutano, watakuomba budget. Utafanyia mkutano wapi? Labda nitafanyia mfano Tugembe Hotel au Manyara Hotel, si ndio? Ukishaingia kwenye watakwambia labda watu watakuwa wangapi? Watu 1,000. Kila mtu mmoja atakula kiasi gani? Atakula 15,000. T-shirt kila mmoja shilingi ngapi? 15,000. Unapiga hesabu hizo zote, wanakupa hela, wanakulipa. Kwa kila atakayekuja kwenye mkutano utampa t-shirt, atakula chakula, atakula nini sijui, atapata kitu, kila kitu atapata. Kwa mtu atasema hii kampuni ina hela, kama imeweza kufanya kitu kama hiki, mtu anaingia. Sasa wale watakaoingia wale pia wataita wenzao. Na hizi meetings zinafanyika, serikali inakuwa haijui kinachoendelea, kwa sababu zinafanyika unakuta ndani kwenye ukumbi.
Hii ni hata kuna shuhuda ambayo unayo pengine ya mtu ambaye amepata hasara hela kubwa pengine na ni
Haya, ninayo. Kwa mfano kama mimi kwenye groups zangu, kama kuna mtu anasikiliza na anaitwa, mimi najitaga London Boy mle. Kuna hii ananilia ya kuna huyu jamaa aliweka milioni 54 wiki milioni 54 wiki iliyopita.
B.
Milioni 54 amewekeza kwenye mfuko wa utajiri. Anategemea kuivuna mwezi wa 5. Imeenda hajapata hata 100. Sasa sijui yule jamaa atajinyonga au la.
Okay.
Yupo na namba yake mimi ninayo, nawasiliana naye. Sijampigia simu bado.
Tutupatie namba yake.
Sawa.
Pengine tukizungumzia sasa kuhusiana na usalama wa yale mawasiliano ambayo mlikuwa mnatumia kule, kwa sababu nafikiri mlikuwa mnatumia email. Email ina include simu line ambayo pia unaitumia kwenye benki, kwenye nini. Kuna usalama gani mpaka sasa hivi kwenye hizi?
Alafu pia hii nimesahau kuambia wadau, ile app ile ina collect taarifa zako zote kwenye simu yako. Ile app yani ukitumia ile app yao ile, ukiruhusu zile permission, wana uwezo wa kupata access ya simu yako kwenye taarifa za kwenye simu yako.
Yeah, sasa kuna usalama gani sasa? Kwa sababu tunafahamu kwamba kama ni line moja imeinclude imeunganisha na benki na vitu vingine kibao. Sasa hapa kuna usalama gani?
Yaani hapo usalama kama yani wabadilishe tu. Yaani kwa mfano kama mtu anananilia anaweza akabadilisha kila kitu. Kama ni kwenye email anaweza akachange password, kama ni kwenye benki anaweza akabadilisha namba ya simu. Nafikiri inawezekana kitu kama hicho.
Kwa hivyo kiufupi ni kwamba hakuna usalama.
Yeah, itasaidia. Hakuna usalama. Hii ni scammer, hii ni scammer brother. Ni matapeli wale, hamna usalama. Mimi ndo maana nilikuwa nawaambia watu ambao wamejiunga siku za hivi karibuni ambao hawajarudisha hela zao, wapige simu huduma kwa wateja ya mitandao ya simu ambao walitumia kuifanya ile miamala, warudishe zile hela. Yaani waseme kwamba ule muamala aliufanya kimakosa, kurudi kwenye simu yake. Baadhi inarudi, kama hela imeshatolewa haiwezi kurudi.
Sawa, shukran sana. Nini ambacho sijakuuliza ambacho ungependa kukizungumza watu wasiendelee na hizi kampuni za ambazo zinatiliwa shaka?
Nafikiri yote umeshaniuliza. Mimi ninachowaambia tu, hizi platform zinavyokuja sio za kuingia, yani sio nzuri. Sio nzuri.
Vijana wachape kazi.
Wanapata naam.
Vijana wachape kazi, waache hela za rahisi.
Vijana wapige kazi, waache hela rahisi. Hakuna hela rahisi kiasi hicho. Yaani wewe ukae tu chumbani uingize, yani wewe